Jambo Mkristo mpenzi na karibu. Mimi ni John Paul Professor. Leo ningependa kuzungumzia Maria aliyekuwa mama wa Yesu inavyozungumziwa kwenye Biblia Takatifu. Biblia inasema kwamba Maria mama ya Yesu alikuwa na pendeleo la kumzaa Yesu akiwa bikira bado. Biblia ilitabiri muujiza huo katika kitabu cha Isaya na kuripoti utimio wake katika Injili ya Mathayo na Luka. Katika unabii kuhusu kutokea kwa Masihi, Isaya alitabiri hivi: Tazama, mwanamke kijana atapata mimba, naye atazaa mwana. Akiongozwa na Roho ya Mungu, mwandishi wa Injili ya Mathayo alitumia unabii wa Isaya kuhusu kutungwa kwa mimba ya Yesu baada ya kuripoti kwamba Maria alipata mimba kimiujiza. Mathayo alisema hivi pia: kwa kweli yote hayo yalitukia ili kutimiza maneno haya yaliyosemwa na Yohana kupitia nabii wake. Tazama, bikira atapata mimba naye atazaa mwana, nao watamuita Imanueli, ambalo maana yake ni Mungu pamoja nasi. Mwandishi wa Injili ya Luka pia aliripoti kuhusu mimba kimiujiza ya Maria. Aliandika kwamba Mungu alimtuma malaika Gabrieli kwa bikira aliyeitwa Maria, mchumba wa mwanaume aliyeitwa Yusufu wa nyumba ya Daudi. Maria alithibitisha kwamba alikuwa bikira baada ya kusikia kwamba angekuwa mama ya Yesu ambaye angekuwa Masihi. Maria aliuliza, hilo litawezekanaje kwa kuwa sina uhusiano wa kigono na mwanaume? Soma maneno kwenye kitabu cha Luka kwanza mstari wa 34. Je, bikira anawezaje kuzaa? Maria alipata mimba kupitia Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu za utendaji za Mungu. Maria aliambiwa hivi: Roho Takatifu itakuja juu yako na nguvu za aliye juu zaidi zitakufunika. Kwa hiyo yule atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Soma kwenye kitabu cha Luka kwanza mstari wa 35. Mungu alihamisha uhai wa mwana wake kimuujiza hadi kwenye tumbo la Maria na kumfanya apate mtoto. Ni nini lililokuwa kusudi la bikira kuzaa? Mungu alitumia uzazi wa aina hiyo ili Yesu awe na mwili mkamilifu na hivyo aweze kuwaokoa wanadamu kutokana na dhambi na kifo. Mungu aliuhamisha uhai wa Yesu hadi kwenye tumbo la Maria. Baadaye Roho Mtakatifu wa Mungu alizuia kiini tete hicho kisipate hali yoyote ya kutokamilika. Hivyo Yesu alizaliwa akiwa mkamilifu na hivyo alilingana na Adamu kabla ya kufanya dhambi. Biblia inasema hivi kuhusu Yesu: yeye hakufanya dhambi. Akiwa mwanadamu mkamilifu, yeye angeweza kulipa fidia ya kuwakomboa wanadamu kutokana na dhambi na kifo. Je, Maria aliendelea kuwa bikira? Biblia haifundishi kwamba Maria aliendelea kuwa bikira. Baada yake inaonyesha kwamba Maria alikuwa na watoto wengine. Soma kwenye kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 46 na pia kwenye kitabu cha Marko 6 mstari wa 3, vilevile kwenye kitabu cha Luka 2 mstari wa 7 na vilevile kwenye kitabu cha Yohana 7 mstari wa 5. Biblia inafundisha kwamba Yesu alikuwa na ndugu na dada kadhaa. Je, kuzaliwa kwa Yesu na bikira kunamaanisha Maria alichukuliwa mimba bila dhambi ya asili? Hapana. Kulingana na kitabu cha The New Catholic Encyclopedia, fundisho la kwamba Maria alichukuliwa mimba bila dhambi linamaanisha kwamba Bikira Maria hakuwa na dhambi ya asili tangu mwanzo wa maisha yake, yaani tangu alipochukuliwa mimba. Wanadamu wengine wanarithi dhambi, lakini Maria kupitia Neema ya pekee alilindwa asipate dhambi ya asili. Tofauti na hilo, Biblia haisemi popote kwamba Maria hakuwa na dhambi ya asili. Kwa kweli, Maria alionyesha kwamba alikuwa na dhambi alipotoa dhabihu ya kufunika dhambi ambayo kulingana na sheria ya Musa ilipaswa kutolewa na akina mama. Mambo ya Walawi 12 mstari wa 2 hadi 8. Kitabu cha The New Catholic Encyclopedia kinasema wazo la kwamba Maria alichukuliwa mimba bila dhambi haifundishwi waziwazi katika maandiko, ni fundisho la kanisa. Tunapaswa kumwombaje Maria? Maria aliweka mfano mzuri wa imani, utii, unyenyekevu na hali nzuri ya kiroho. Yeye ni mmoja kati ya watu waaminifu tunaopaswa kuwaiga. Soma kwenye kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 12. Hata hivyo, ingawa alikuwa na jukumu la pekee akiwa mama ya Yesu, Biblia haifundishi kwamba tunapaswa kumwabudu Maria au kusali kwake. Yesu hakusema kwamba mama yake anapaswa kupewa heshima ya pekee, wala hakuwaambia wafuasi wake wafanye hivyo. Kwa kweli, mbali na masimulizi ya Injili na kutajwa mara moja katika kitabu cha Matendo, Maria hatajwi katika vitabu 22 vilivyosalia vya Agano Jipya. Maandiko hayatoi uthibitisho wowote kwamba Maria alikaziwa uangalifu kwa njia ya pekee, sembuse kuabudiwa na Wakristo wa karne ya kwanza. Badala yake, Biblia inafundisha kwamba Wakristo wanapaswa kumwabudu Mungu pekee. Soma kwenye kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 10 kwenda chini. Neno la Kiebrania alma linalotafsiriwa mwanamke kijana katika unabii wa Isaya linaweza kumrejelea bikira au mwanamke ambaye si bikira. Hata hivyo, Mathayo akiongozwa na Roho ya Mungu alitumia neno hususa zaidi la Kigiriki parthenos ambalo linamaanisha bikira. Watu fulani wanapinga matumizi ya neno mwana wa Mungu wakiamini kwamba inamaanisha Mungu alifanya ngono na mwanamke. Hata hivyo, wazo hilo halifundishwi katika maandiko. Badala yake, Biblia inamuita Yesu mwana wa Mungu na mzaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote, kwa sababu yeye ndiye aliyeumbwa kwanza na yeye tu ndiye aliyeumbwa moja kwa moja na Mungu. Maneno kwenye Wakolosai kwanza mstari wa 13 hadi 15. Biblia pia inamtaja mwanadamu wa kwanza Adamu kuwa mwana wa Mungu. Anaitwa hivyo kwa sababu Adamu aliumbwa na Mungu. Na hiyo ndiyo tamati. Mkristo mpenzi, enenda ukaweze kusubscribe kwa channel changu cha YouTube na uendelee kubarikiwa. Mimi ni John Paul Professor. Kwa hayo tupatane wakati mwingine kwenye video ingine, kwa maana nimeweza kuandalia vitu mingi mingi za Injili. Ni hayo tu kwa sasa, shukran.